Ni katika habari zako za michezo na burudani ambalo leo hii tunaelekea kule nchini Tanzania ambapo kuna sakata la Feisal Salum Fei Toto kulalamika kukimbiwa na mpenzi wake. Hilo ni sakata la kuhama Yanga limempa funzo. Hivyo akimbiwa na mpenzi wake. Katika mahojiano na Ngosha TV, Feisal Salum Fei Toto alisema lile sakata liliniathiri kwenye mambo mengi sana, sio kwa upande wa kucheza pekee. Wakati niko kwenye wakati mgumu kama ule, kila wakati unafikiria hii kesi itaishaje. Nikakutana na pigo lingine la kukimbiwa na mpenzi wangu ambaye niliamini ningekuja kumuoa. Pia Bwana Fei aliona kama maisha yake ya soka tena basi ndiyo yameisha pale alishindwa kuvumilia na kuamua kutafuta mtu mwingine. Kitu kilichoniumiza zaidi ni hatua mbaya zaidi kwangu ikawa kwenda kuolewa tena nikiwa katikati ya lile sakata. Siku nimemuoa, ila tulikuwa na mipango mingi ya maisha kati yetu. Hakutaka kuvumilia kabisa, nilazimika kuyapokea maamuzi yake na hivyo hakukuwa na namna. Na sasa nimerudi uwanjani, maisha mengine yataendelea tu. Okay, nam. Na ishu ya ugali na sukari, Fei aligoma kueleza kuwa ndani ya ile kauli ya kwamba alipokuwa Yanga alikuwa anakula ugali na sukari, madai ambayo yaliibuliwa na mama yake mzazi, akibaki anacheka huku akisema kwa kifupi, unajua ugumu wa jambo fulani hakuna ambaye atalijua kwa undani zaidi na yule aliyelipitia. Mimi siwezi kumzuia mtu kusema kitu, lakini namshukuru Mungu hili limepita salama. Niliamua kupuuza baadhi ya mambo ili maisha yaweze kuendelea. Okay, nam, huyu ni Feisal Salum Fei Toto, tukikumbuka kwamba hiyo ni sakata la kuweza kuachwa na mpenzi wake. Pia kuna sakata la kuhama Yanga limempa funzo. Alisema kwamba kiukweli ule ulikuwa ni wakati wangu mgumu, mambo wa ambao sikuwahi kudhani ningeupitia kwenye kucheza kwangu mpira, lakini kuna funzo kubwa nimelipata kwamba unapokuwa mchezaji kuna maisha unatakiwa uwe nayo makini, hasa mambo ya mikataba. Ni vyema kila mchezaji akawa na msimamizi sahihi wa mambo ya mikataba. Okay, naam. Pia Salum Feisal Fei Toto aliweza kuwashukuru wana Azam baada ya kuletewa kocha maalumu. Alisema kuwa anawashukuru sana Azam FC kwa maana ya uongozi na kocha, walijua ni huduma gani anahitaji kuipata baada ya kurudi uwanjani. Tukiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya kule nchini Tunisia, nililetewa kocha maalumu wangu binafsi wa kunipa mazoezi sahihi yatakayonirudisha uwanjani, na alipomaliza kazi yake akaondoka, na sasa anaenda na anaendelea na makocha wa timu yake. Na pia alisema kuwa anashukuru Mungu, juhudi hizo ndizo zilizoweza kumfanya kurudi uwanjani hadi mpaka hivi sasa. Okay. Na kuhusu ile picha ya kashika kichwa, hiyo ni baada ya ushindi wa Yanga, hasa wapinzani wao kupata bao la pili. Kuna picha moja ilizunguka ikimwonyesha Fei Toto ameshika kichwa huku Yanga wakishangilia. Hapa anaeleza ilivyomuumiza. Alisema ile picha niliiona baadaye baada ya mchezo, kiukweli iliniumiza sana kama mchezaji. Unajua, ilikuwa inatumika kama kebehi kwangu na maneno mengi, lakini ndiyo soka, hakuna namna niliweza kuyapokea hayo yote. Okay, na kuhusu zomea zomea ya mashabiki wa Yanga alisema kuwa hiyo ni baada ya kukutana na Azam. Fei amekuwa akikutana na zomea zomea kutoka kwa mashabiki wa timu yake ya zamani ya Yanga, kama ambavyo ilimtokea pale mkoani Tanga wakati Azam ilipokutana na timu yake hiyo.
Na kuhusu changamoto ya ushindani ndani ya Azam, alisema changamoto ni kubwa hapa Azam, kila mchezaji ana ubora mkubwa, kwa hiyo siwezi kusema jina langu litanipa nafasi. Kila mchezaji atapambana ili kumshawishi kocha na pia kuisaidia timu, na anajituma, ndiyo maana anapata nafasi. Nadhani bwana Flavius aka Gisha kisha na atakuwa ni mchambuzi mzuri kabisa Dar es Salaam Young African. Tutakuwa naye hapa katika kipindi chetu cha michezo, na hivyo atatueleza kiundani zaidi changamoto inakuwaje na kuhusu maisha mapya ndani ya Azam. Fei aliweza kusema kuwa anaanza kwa kueleza jinsi alivyoanza maisha mapya ndani ya Azam FC, akisema kila kitu kinakwenda sawa, wakiendelea kuimarika taratibu. Alisema maisha mapya ni mazuri, tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na tukipigania klabu yetu. Alisema kuwa anadhani taratibu tunaendelea kuimarika kama timu tukiwa na benchi jipya la ufundi na sisi wapya tukitafuta muungano bora na wale wenzetu tuliowakuta, alisema bwana Feisal Salum Fei Toto. Okay, hiyo ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam ambapo msimu uliopita wa ligi kuu bara kwa kama kuna tukio gumu lililowahi kutikisa nchini ni juu ya sakata la aliyekuwa kiungo wa Dar es Salaam Yanga African, si mwingine bali ni Feisal Salum Fei Toto, aliyekuwa anashinikiza kuachana na klabu yake hiyo na akakutane kujiunga moja kwa moja na wanarambaramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamanzi, si wengine hawa ni Azam FC. Okay, nam, hiyo ni katika habari ya michezo na burudani ambayo imetufikia hivi mezani kuhusu Fei Toto. Alisema kwamba mpenzi wangu ameniacha kisa Dar es Salaam Young African. Nadhani bwana kisha umeipata taarifa kiundani zaidi. Huyo ni mchambuzi wetu wa Dar es Salaam Young African, nadhani Zotuma ataweza kutujibu vizuri zaidi. Basi usiache kutufuatilia hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.